Tuna vita ya kiuchumi duniani pote, watu wanashindana kiuchumi. Sasa hivi utaona kule nchi za komunisti kama China wameupgrade sana mambo yao ya uchumi, viwanda vyao, na unaona mataifa kule ya Marekani, kule Marekani, Canada huko wanaanza kutikisika. Kwa nini? Kwa sababu huyu Mwesha huyu anapanda, Mchina huyu anapanda katika uchumi, na ndio maana watu wanaangaliana, wanapimana. Hata wewe na yule jirani yako mnaangaliana, huyu vipi, ana uchumi kiasi gani? Kwa tuna vita ya uchumi, ya uchumi. Siku zote vita vyote duniani vinafungwa katika mambo matatu. Jambo la kwanza, tuna vita katika afya. Jambo la pili, tuna vita katika ufahamu au teknolojia au maarifa. Na jambo la tatu, tuna vita ya kiuchumi. Jamani, uchumi ni vita. Ukiona watu wanauawa duniani, mabomu yanapigwa, ni uchumi, vita ya uchumi. Na ukiona watu wanalogwa, watu wanaharibiwa maisha yao, ni ile mtu akionekana huyu ana upeo, ana ufahamu, ana maarifa, nyota yake ni kubwa, utaona huyu anachukiwa mno, maana ataweza kuwa na uchumi ulio mkubwa. Kwa hiyo tuna vita hivyo vya makundi hayo matatu. Lakini sasa nirudi kwenye title yangu au kiini changu kwamba kushinda ni kuamua. Katika vita hii ya afya, vita hii ya uchumi, vita hii ya kielimu au kiufahamu, unatakiwa udhamirie maamuzi ya kushindana ili uweze kushinda katika vita hii. Ni jambo la kudhamiria na kuamua. Nitasoma andiko katika kitabu kile cha Zaburi sura ya 144, nikuambie kwamba ukitaka ushinde unataka kufanya maamuzi, na ushindi upo kwenye kushindana. Hakuna ushindi wa kupewa. You have to struggle. Ya lazima ushindane na mtu, lazima ung'ang'ane, umtangulie mtu mbele. Hata kama unafanya biashara, ni lazima uhakikishe kwamba unafanya zaidi, una kauli zaidi, una bidhaa bora zaidi, unaweza kuattract wateja zaidi. Hakuna ushindi wa biashara kwa bahati, hakuna ushindi wa afya kwa bahati, hakuna ushindi wa uchumi kwa bahati. Ni lazima ushindane, na tuko duniani kushindana. Tuko duniani kushindana. Mtume Paulo anaongea katika nyaraka zake, anasema vita nimevipiga na mwendo nimeumaliza. Tuache kufundishana makanisani habari za kusema hamna shida, Bwana atakusaidia tu, Bwana atakupigania. Bwana anawatia watu nguvu wapigane. Bwana hapigani. Bwana anawatia watu nguvu kupigana. Nisikilize mtazamaji wangu, hapa lazima niweke vizuri. Yesu alipopigana vita msalabani, alipopiga kelele akachoka, akalia Eloi Eloi lama sabakitani, maandiko yanasema Bwana alimtumia malaika akamtia nguvu apigane yeye. Bwana alimtuma malaika akamtia nguvu apigane yeye. Malaika hawapigani vita ya kibinadamu, bali malaika wanawatia wanadamu nguvu ili wapigane. Tuko duniani kushindana, tuko duniani kupigana, tuko duniani kupambana juu ya afya zetu, kuzinenea uzima kila leo. Tupo duniani kushindana juu ya uchumi wetu, kuhakikisha tunataka Mungu abariki maisha yetu. Kwa hiyo hatupo duniani kusaidiwa, tuko kupambana. Sasa tusome andiko hili. Mi katika maisha yangu kuna watu nimewachukua kuwa mfano, na ni watu wawili katika Biblia. Mtu wa kwanza, mi natembea na Daudi. Daudi natembea naye, amekuwa msaada katika ujana wangu. Lakini mtu wa pili ninayetembea naye ni Yusufu, amekuwa msaada katika ujana wangu. Vijana hao wawili wamenivusha maeneo mengi sana, katika eneo lile la kumpenda Mungu, kuwa mchaji Mungu, kuokoka, kuwa mtakatifu, namchukua Yusufu, amenifundisha mambo mengi. Lakini katika eneo la mapambano la vita namchukua Daudi, kijana huyu amenipa somo kubwa sana. Lakini vile vile kuna wengine wamefanya mambo mengi ya ajabu katika Biblia kama kina Elia Mtishbi na kadhalika. Lakini kuna andiko hapa nataka nisome katika kitabu cha Zaburi 144, nalo linasema hivi: Na ahimidiwe Bwana mwamba wangu, anifundishaye mikono yangu vita. Ahimidiwe Bwana mwamba wangu, anifundishaye mikono yangu vita. Vita. Kumbe mikono hii Inatakiwa ijue vita. Kumbe ninapofanya kazi napigana, napigana. Ahimidiwe Bwana wangu anifundishe mikono yangu vita na vidole vyangu kupigana. Hili ni andiko ambalo linanipa changamoto kwamba kumbe mikono yangu hii inapoenda kazini iko vitani. Wewe umeajiriwa, unafika pale kufanya kazi, jua hii mikono inapigana vita, inapigana vita unapofanya kazi. Usipoangalia hii mikono isipopigana vita, utatolewa kazini, ataletwa mwingine ambaye mikono yako inafanya kwa haraka, inafanya kwa umakini. Inachukua mafaili, inaweka inapotakiwa, inaweka vitu vinavyotakiwa. Tayari utashangaa, yule tunamtaka abaki hapa kazini, yule tumuongezee mkataba. Daudi anasema nijapopita katika bonde la uvuli sitaogopa mabaya. Kwa nini? Ana imani kwamba Mungu akiwa na yeye atashinda. Sasa nataka unielewe, hakuna maisha pasipo kupigana, pasipo vita. Elimu ni vita. Uko darasani unasoma usiku kucha, mwili umechoka, lakini unapigana vita ili uwe na ufahamu. Kizazi hiki tunachoenda, mikono yako isipojifunza vita huwezi kufanikiwa. Ni lazima uamue kwamba naamua sasa kwamba naenda vitani. Kama unataka uwe na fedha, ni wewe uamue kwamba sasa nataka kwenda vitani, sasa nataka kuamua, naamua kwenda. Nataka nikupe siri, kitendo cha wewe kuamua kushinda ni kudhamiria mapambano. Unapodhamiria unavuta Roho wa Mungu ndani yako. Mungu anakaa katika yale maamuzi yako. Daudi hakumpiga Goliati kwa nguvu zake, lakini Daudi alipofanya maamuzi ambayo kaka zake waliyakosa, alipofanya maamuzi, Mungu akashuka kwenye maamuzi yale. Unapodhamiria, unapoamua kwamba mimi umaskini mwaka huu basi naenda kufanya kazi ili nimkatae roho ya umaskini. Unapodhamiria, maandiko yanasema Mungu anabariki kazi za mikono yako. Amua kushinda, utafanikiwa. Ngoja nikwambie jambo moja litakalo kusaidia. Mungu anashawishiwa na dhamira sahihi ndani ya mtu kwenda kumsaidia mtu, na Mungu anajua kwamba mtu hujadhamiria. Anajua, maana Mungu ni roho. Mungu ni roho. Anajua kwamba huyu mtu ameliendea jambo lile, lakini hajadhamiria kutoka ndani yake. Na hapo utapingwa na mashetani, utapingwa na dunia, huwezi kufanikiwa. Lakini pale utakapodhamiria ndani yako kwamba sasa nimedhamiria, Mungu anaingia ndani yako na ushindi utapatikana kwa watu walioamua. Nitasoma andiko tena lingine katika kitabu cha Samuel wa pili. Lipo neno ambalo hapa nalipenda katika sura ile ya 22 mstari wa 32. Maana ni nani aliye Mungu ila Bwana? Na ni nani aliye mwamba ila Mungu wetu? Mungu ndiye ngome yangu yenye nguvu, naye huwaongoza wakamilifu katika njia yake. Huifanya miguu yangu kuwa kama kulungu na kuimarisha mahali pangu pa juu. Ananifundisha mikono yangu vita, hata mkono wangu ya upinda upinde wa shaba. Anifundishaye mikono yangu vita, hata mikono yangu ya upinda upinde wa shaba. Kushinda ni kuamua, kushinda ni kudhamiria.